Kuna mchambuzi mwingine anatamani kufundishwa namna ya kuchambua mpira vizuri kutoka kwa afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe. Kama yupo basi na anyoshe kidole juu. Unajua kwa nini nimeanza hivyo? Basi nitege sikio lako kwa makini. Habari za wakati huu kwanza, mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Ewana, hapo jana kuna kitu kimoja ambacho kiliweza kutokea. Mmoja wa wachambuzi ambao hujihusisha na uchambuzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kutoka katika media Clouds anayejulikana kwa jina la Master Tindwa, kuna neno ambalo aliweza kulizungumza lilionekana kumkera sana afisa habari wa kikosi cha Young Africans. Alivyozungumza akasema ya kuwa timu yoyote ikiwa Singida haifungi kabisa Yanga. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza mchambuzi huyu. Sasa baada ya kuyazungumza hayo, afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe alionekana kutokufurahishwa kabisa na maneno haya na baadaye kuweza kumjia juu na kumwandikia insha ya kutosha. Ali Kamwe aliweza kuandika afuatayo: nimeishi kwenye fani ya uchambuzi wa mpira kwa miaka 10, nimefanya kazi na wachambuzi wengi, nimejifunza na kuelewa vingi, lakini nikiri huyu Master Tindwa ni mchambuzi wa hovyo zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Hoja zake mara zote ni za hovyo, zisizo na kichwa wala miguu. Sidhani kama ana chuki na Yanga, ila anahisi uwezo wake ni mdogo mno kuliko ukubwa wa nafasi aliyoipata. Sasa kwa sababu hiyo huwa anapenda kutoa hoja za hovyo ili mradi tu atukanwe na mashabiki, nafsi yake ifurahie, amepata comment na likes nyingi. Aliwahi kusema Yanga haina timu ya kuifunga TP Mazembe. Walivyokuja kula chuma tatu, kesho yake kwenye kipindi akawa anachekacheka kama mtu ambaye dishi limetikisika kidogo. Akarudi tena kwenye mechi ya Mamelodi, aibu ikamrudia. Leo ambao jana ndio kaleta kioja cha mwaka, eti timu ikishaitwa Singida haiwezi kuifunga Yanga. Hoja zake ni nini? Ni ubongo wake tu wa kuchanganua mambo inampelekea kuendelea kuwa msema hovyo. Bwana, mimi naweza nikaishia hapo tu. Ni sehemu ya kile tu alichoweza kukiandika afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans. Makala ni ndefu kweli kweli, kwa ukipata muda ingia tu katika ukurasa wake wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe, utaweza kukuta maneno yote ambayo ameweza kumwandikia mchambuzi huyo. So tunauliza, kuna mchambuzi mwingine anatamani kufundishwa uchambuzi na kupewa dozi kama aliweza kupewa mchambuzi huyu? Anyoshe tu kidole juu. Hiyo Wolves Sports Media, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.